Anayesikia, anayetenda yale maagizo ya neno. Nini tafsiri yake kwamba nitaachilia nguvu zangu, zitakaa ndani yake, zitakuja gharika za giza, nguvu za kuzimu zitamujia, zitamshukia, watamtikisa, lakini hatadondoka. Kwa nini? Kwa sababu ametii sauti yangu, amekuja kwangu, amesikia neno langu na ametenda sawasawa niliyomwagiza. Furiko, mapepo, majini, maharibifu yatatikisa nyumba hii isidondoke. Manake wewe utatikiswa, hautadondoka, hautaangamia. Kwani Mungu amekufunika na nguvu zake, kwa sababu umesikia maneno yake na umeyatii. Kwa kuwa anaonyesha mfano wa nyumba hizi, ni kweli hata hizi nyumba hizi tunachimba msingi chini sana kusudi mvua ikija isiweze kudondoka. Nyumba yote ukijenga juu juu lazima ianguke. Hapa hakuwa anaonyesha mfano wa nyumba hizi, alikuwa anaonyesha wewe unaposikia neno lake, unapotii, unapofanya vile anavyokuagiza, anasema ataachilia nguvu zake. Maana hakuna kitakachokutikisa ukadondoka, kwa kuwa umejengwa kupitia nguvu za Yesu Kristo, kwa sababu umesikia maneno yake na umeyatii. Napenda hapo, piga makofi kwa Yesu. Laiti ungejua. Ndio maana nakwambia kila siku kuna vitu vingine unaanza wewe. Hapa hata tukiombea namna gani, kama hujatii neno la Bwana, watakuwa wanakupiga piga kila siku, wanakuangusha kila siku, wanakuonea kila siku. Mungu alikuuliza kwa nini, anasema hivi, kwa sababu hasikilizi maneno yangu, hayatendi niliyomwagiza, hasimami kwenye neno langu, ndio maana anapigwa pigwa hivi. Sasa nataka asipigwe tena. Ndio amekuja leo, anataka kujenga upya, anataka kuimarisha upya. Kila mtu asikie maneno ya Bwana na kuyatenda na kuyafuata aliyoagiza. Anasema atakujenga, atakuimarisha. Mafuriko atakuja, hutaanguka. Mapepo atakuja, hutaanguka. Wachawi watakuja, hutaangushwa. Mishale yoyote haitakuangamiza. Wachawi hawatakuangamiza. Kwa nini? Tumejengwa na nguvu ya Yesu Kristo. Tumejengwa na Yesu Kristo. Yeye ni mwamba, ametushikilia. Jengwa kwa neno la Bwana. Sema amen kama uko hapa.